Mheshimiwa Rais, kwanza tukaribishe katika eneo la Tibirinzi kwa ajili ya kukamilisha ratiba yako ya siku tatu iliyoanza juzi kwa ajili ya kufutari na wananchi, lakini pia na kukabidhi iftari kwa wale walio na mahitaji maalum. Mheshimiwa Rais, tuna wananchi hapa 250 kwa wilaya ya Chake Chake baada ya kukamilisha katika wilaya zote tatu zilizobakia. Kwa hiyo tunakamilisha wilaya 4 ambao wana uhitaji wa iftari ili wapate kuungana na wenzi wao kwa ajili ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iftari hii tumeipata kutoka kwa Olympic Petroleum Limited, lakini pia ZRA wametuchangia. Kwa hiyo jumla yao ni 1000, ilikuwa 1100 ambayo nyingine tumezigawa katika wilaya nyingine ambazo mwenyewe ulizikabidhi. Kwa hiyo leo hapo wako 250. Tungeomba utukabidhie kwa watu watatu kwa niaba ya wengine. Baadaye tena uongozi wa wilaya utaendelea na ratiba.
Natoa shukrani kwa wote waliowezesha kupata sadaka tulizozifikisha kwa wananchi mwaka huu. Ziko taasisi za serikali kama ZRA, mamlaka yetu ya mapato, lakini wako watu binafsi ambao kwa pamoja tumechanganya michango yao tukawapa uongozi wa mikoa yetu watafute sadaka kama hizi ili tuwafikishie wananchi. Na kila nilipokwenda nimekuta makundi makubwa ya wananchi, wengine katika walionufaika, wengine walikuwa wanatamani wapate, lakini kwa wingi wao haikuwezekana. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa wakati mwingine tuweze kuwa na nguvu zaidi ya kuwasaidia wengi zaidi.
Rais wa Zanzibar alikuwa na ziara ya siku tatu katika kisiwa cha Pemba na leo ameweza kuhitimisha. Lengo kuu la ziara yake ilikuwa ni kuwafariji watu mbalimbali katika kisiwa cha Pemba, na kama tulivyoona kupitia Al Fatah TV Online akitoa misaada mbalimbali kwa watu wenye mahitaji maalum, lakini pia kwa watu wazima na kwa wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, kama anavyoeleza hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana kwa wema wake na utu wake wa kuamua kuungana na wananchi wa kisiwa cha Pemba kwa ajili ya kufutari nao. Bahati nzuri amepata nafasi ya kufutari na watu wa chini kabisa, mayatima, wajane, wale ambao wana uhitaji, wazee na kadhalika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa kweli sisi kama wananchi wa Pemba tumefarajika sana na kitendo hichi cha Mheshimiwa Rais, na ni kwa sababu ni mwendelezo, mwaka jana na mwaka juzi alifutari na wananchi. Kwa kweli sisi tunaendelea kumshukuru, na pia katika ziara hii amepata nafasi ya kukabidhi iftari ambayo imewafariji pia wananchi. Kwa hiyo sisi hatuna la kumlipa, tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia na afya njema, ampe siha, lakini pia ampe maisha marefu ambayo aendelee kutusaidia. Lakini kwa kweli ziara yake hii ya siku tatu imekuwa ni wakati wa faraja zaidi kwa wananchi wa kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli.
Ziara ya siku tatu ya Mheshimiwa Rais inahitimika hapa baada ya kukamilisha ziara yake, na sasa anaondoka katika kisiwa cha Pemba na kwenda kuendelea na majukumu mengine ya kikazi. Kwa niaba ya crew nzima ya Al Fatah TV Online, tukushukuru na endelea kutuchagua.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.